2027 mjue hao viongozi wenyu watakuja kutafuta huku kura na haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Mimi nawaambia kila siku na ninawaambia ile kitu iko ground. Siwaambii ile kitu hakuna ground. Nawaambia ile kitu iko ground. Si mnatusi Sifuna, huyo Gladys Wanga mumwambie akuje huku kwa kampeni. Huyo Gladys wenyu mnaona amefika. Mati, anadharau wanaume wa Luhya huku. Sisi wanawake hawajawahi leta madharau huku, na mnaonanga wanawake wetu wako na heshima na viongozi wenu, but nyinyi mnaleta madharau kwa Sifuna, kwa Caleb Amisi, kwa George Natembeya, kwa Oparanya. 2027 kila mtu akampeni kwa mlango ya mama yake, na utajua kwa umbwa ni nje, utajua kwa umbwa ni nje. Hamwezi kuwa mnaamka asubuhi Sifuna, asubuhi Natembeya, asubuhi Oparanya, asubuhi sijui nani, sijui nani, sijui nani. Nawaambia vijana huku Western wamekasirika na wengi hawaongei, lakini wameweka hiyo kitu kwa roho. Vijana huku Western wamejamu, wamejamu vya kutosha, na wamesema 2027 huyo Gladys Wanga asijaribu kukanyaga huku Western, anakuja kukampeni, ndiye atajua kwa umbwa ni nje. Mimi nakwambia ukweli, atajua kwa umbwa ni nje. Hamwezi kuwa mnafanya madharau na viongozi wetu wa Luhya, alafu sisi tunawapea heshima. Haiwezekani, haiwezekani. Hata kama umbwa haiumi, inafikanga mahali inauma. Uhuru Kenyatta alisema ukiniingiza kwa kidole kwa macho, hata pia mimi nitakuingiza. Endeleeni tu, tukaneni tu wa viongozi wetu. Iliwaambia kama kuna watu walikuwa wameheshimu viongozi kutoka Nyanza ni Waluhya. Waluhya walikuwa wameheshimu Raila Odinga mbaya sana. Baba Raila Odinga ndiye alikuwa na control huku Western, na yeye ndiye alikuwa kama kingpin wetu, lakini imefika mahali watu wameingiza madharau. Mtu ameona amenunua long ya 50 pale Jacaranda, anaanza kutusi Waluhya, viongozi wetu. Mimi sijawahi tusi kiongozi wa kutoka Nyanza, sijawahi na siwezi, but mahali imefikia, kama noma ni noma. Kwani huku Waluhya, kwani huku Western wanaume hakuna? Ama pale Nyanza wanaume wako na makende tano na huku Western kila mtu ako na kende moja. Tuheshimu viongozi wetu. Na hiyo njia mnaenda na Sifuna, hiyo kutusi Sifuna kila siku. Ujue Sifuna hata kama ni mbaya kwenu, ni mzuri huku kwetu. Na hatutakubali kiongozi wetu kudhalilishwa hivyo. Hatutakubali. Hatutakubali. Mnajichocha, mnajipiga kifua, baba ametuacha kwa serikali, baba, na kura yenyu hata haifiki kwa mkebe. Kwani Nyanza kuna kura ngapi? Nyanza na Western nani inafaa wapige kifua? Tuache ujinga bwana, tuheshimiane. Kitu ya kwanza hampigangi kura. Watu wakipiga kura nyinyi mko kwa mabaa, kwa malodging na watu wanachaguana. Tuheshimiane. Hawa kina Gladys Wanga ndio walichangia baba Raila Odinga kuanguka kura. Homa Bay Gladys Wanga alishinda Raila Odinga kwa kura ya governor. Hao watu wenye walipigia Gladys sio wale walipigia Raila. Sasa hivi mnajifanya baba ametuacha wa serikali, baba ametuacha wa serikali, baba sijui nini, sijui Sifuna, sijui nini, sijui nini. Sifuna matako yako. Kila saa Sifuna, kila saa Sifuna, kila saa Sifuna. Mwanamke mwenye hawezi kojoa kwa balcony. Heshimu Sifuna, stupid. Nimesema na narudia. Gladys Wanga, Junet Mohamed, mheshimu Sifuna. Mheshimu Sifuna. Sifuna baba Raila Odinga alijua ndiye akamweka kwa hiyo kiti. Sifuna analipa pesa ya ODM kila mwezi. Kuna mtu Jacaranda ako na kiatu ya 50 pia yeye anatusi Sifuna na hakuna kitu anaweka kwa ODM.
Kazi yake ni kusengenya pesa. Tuheshimu Sifuna nyinyi. Vijana wa Nyanza nyinyi. Nyinyi ndio mko na hiyo mdomo. Na mkitaki kuwe noma, itakuwa noma. Mtu anachukua bunduki anatishia sitting MP. Saa hii baada ya nje anatembea. Sitting MP mtu anachukua bunduki anamweka kwa kifua, anataka kumuua. Saa hii baada anatembea nje. Angekuwa mtu opposition, saa hii angekuwa ndani. Mnatuonyesha nini? Hata ingekuwa tu mimi nimeongea mbaya, saa hii ningekuwa ndani. Kwani Alai ni nani? Robert Alai ni nani? Mtu anakaa sura kama purukenge,